Tunaona ikiwa ni kati kati ya jangwa la Sahara pale nchini Namibia, tunakutana hii gari moshi ama train. Ndio ni hii, kuna malkia bana, pamoja na crown moja ya gharama sana, ile kofia ya kifalme ile. Kwa hiyo nayo inalindwa vibaya mno. Sasa wakiwa na uhakika kwamba wapo katikati ya jangwa na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kaleta usumbufu, japokuwa malkia alisisitiza walinzi kwa makini sana hiyo crown, hata kwa kufunga pazia za madirisha ya train ili isiweze kuonekana hata kupitia kioo cha dirisha, ili kuweza kutunza usalama wake zaidi. Sasa wakati train ikiendelea na safari, hasa malkia akawa anacheza mchezo wa kujificha na wajukuu zake, sasa ule mchezo wa kombolela. Sasa hapo ndipo tunakutana na huyu mwamba kabisa asiyekamatika wala asiyemithilika wala asiyetarajika wa kuitwa Mr. A. Huyu jamaa anaitwa Mr. A, huyu ndio signature yake. Mimi napenda kumuita smart thief au mwizi janja. Sasa hapa tunamuona akitokea juu akiwa anashuka na parashuti, akatua juu ya treni pale. Alichokifanya, akavaa mavazi kama malkia, akajigeuza sura kama malkia, akaingia kwenye chumba cha ulinzi mkali ambacho kimetunzwa kofia ya kifalme, na jamaa akaibeba kiulaini bila kutumia nguvu na kusepa nayo. Sasa askari wa ulinzi wanakuja kushtuka pale ambapo malkia anataka aingie kwa ajili ya kujificha ili wajukuu zake wasimuone. Ndio wakagundua kumbe wamepigwa bwana. Yule mtu aliyoingia mwanzo sio malkia bali ni mwizi. Kuingia ndani kwenda kuitazama kofia, wanakutana na ile signature ya mshikaji tu A. Ile kofia ya kifalme isha yeye. Baada ya kugundua hapo, wakaanza kumwandama sasa. Askari wakaanza kumwandama yule jamaa kule nje. Lakini bado mwisho wa siku jamaa aliwazidi ujanja na mwamba akayeya. Sasa siku nyingine sasa polisi na watu wengine wa usalama wakiwa tayari wanajua kabisa Mr. A amepanga kwenda kuiba cheni moja ya gharama sana ambayo pia ina kidani cha almasi ambayo ina thamani kama ya dola milioni 1 hivi. Basi jamaa wakajipanga vyema kuhakikisha ulinzi unakuwepo kila sehemu na wanashajua kabisa mpaka location kwamba itakuwa katika makumbusho fulani. Basi jamaa wakaimarisha ulinzi. Tumeona jamaa akiwa ndani ya maji ya mfereji yanaelekea mpaka sehemu iliko makumbusho hiyo. Akatembea na maji mdogo mdogo mpaka karibia kile choo cha makumbusho. Akatoboa sakafu ya choo kile sasa. Akatoboa sakafu ya choo, akatokea bafuni sasa. Baada hapo jamaa akajipaka zake rangi yake nyeupe kama tope tope jeupe hivi. Akajipaka mwili mzima yani. Lengo afanane na masanamu ambayo yapo ndani ya makumbusho hiyo. Kwa sababu ndani kuna masanamu mengi meupe. Basi jamaa naye pia akajipaka rangi nyeupe hiyo hiyo afanane na wale masanamu. Kweli tunaona sasa akiwa ndani ya masanamu yale, akiona masanamu pale jamaa anafungua macho, yuko na remote yake sasa, ambayo hii remote inafanya kazi ya control robot fulani hivi kidogo afu cheusi ambayo inapita katikati ya mistari ya sakafu pale chini. Na hiyo mistari yenyewe ni meusi hapo chini ukitazama kwenye sakafu, na ndio maana ikamlazimu abuni kiroboti cheusi lengo ipite katikati ya mistari meusi pia ili isiweze kuonekana na walinzi kwa urahisi. Wakati huo ndani kuna ulinzi mkali kama unavyoona, maaskari wanalinda na ulinzi ni mkali, na hapo ukiangalia kuna full camera katika kila engo, nje ndani, full guard, yani kila sehemu kuna ulinzi ni mwingi. Imagine, afu mwamba yupo katikati ya hilo eneo na anacheza mchezo wa hatari sana hapa kuhakikisha anapata hii almasi yenye thamani ya dola milioni 1. Kwa hiyo jamaa kana control ile robot kinatembea katikati ya mistari meusi ile kuelekea mahali almasi ilipo. Kweli kaenda kafika katikati, kuna askari mmoja kana piga patrol akasimama hapo. Ikabidi asimamishe kwanza kirobot chake. Akakiseti vizuri, akakipitisha katikati ya miguu ya mlinzi. Mlinzi hana habari, yeye yuko busy na mambo yake ya ulinzi. Kile kiroboti kikapita pale kikaenda mpaka kwenye ukuta. Jamaa akacontrol akakipandisha mpaka ukutani, kafika mpaka juu. Kufika juu kile kirobot kina kimkono sasa. Toa kile kimkono kikachukua mpaka ile almasi ile kwa ajili ya kuchukua almasi. Sasa kabla hajachukua almasi, alichokifanya akaiweka kwanza ile picha ya hologram. Unajua picha ya hologram inakuwa na picha ile ile ya almasi inakaa pale, ambapo kiasi kwamba hata mtu akiangalia anajua ni almasi, kumbe almasi ishatolewa, imebaki pale ni picha, ndio akaiweka pale. Baada ya kuiweka pale, kile kimkono cha robot kilivyotoa ile almasi pale pakabaki vile vile kama almasi bado ipo, na jamaa akachukua almasi, kile kiroboti kikarudi zake vile vile kama kilivyokuja mpaka kwa ndugu yetu pale alipokuwepo Mr. A. Jamaa wana habari. Sasa baadaye huku askari upande wa pili waendelea kulinda ile cheni. Askari wamekaa muda mrefu kama nusu saa inapita, wanaendelea kumsikilizia mwizi na mwizi haonekani. Sikilizia mwizi. Baadaye sasa yule mkuu wa makumbusho anafuata pale, anambia jamani, vipi? Hiyo cheni ilikuwa na kidani cha almasi, hicho kidani cha almasi kipo kwenye exhibition, imeenda kwenye maonyesho. Ndio ikabidi jamaa sasa watoke pale kwa pamoja waende kwenye eneo la maonyesho kabisa pale, maafande watoke pale wakiwa wanaongozwa na afande J. Ikabidi sasa wale waelekee mpaka ilipo hiyo exhibition, kwenye mpaka ilipo hiyo hayo maonyesho. Wakati wanawasiliana sasa, ikabidi sasa waelekee huko huko. Wakati huo ikabidi afande J awasiliane na afande Ali sasa, kumpa hiyo taarifa kwamba oya, huyo mwizi atakuwa yupo huko huko, tunakuja, kwa hebu fanya imarisha ulinzi zaidi. Poa poa, jamaa afande J akawa anakuja pale, akawa anakuja pale kwa kasi zaidi. Wakati tunamuona kuna mzee hapa, anaokota matakataka, akapishana na huyu askari, wakagongana kikumbo bahati mbaya. Askari akamwambia, jamaa kwamba, sorry bwana samahani, kapita. Wakati huo jamaa wanaendelea kuwasiliana na afande J, akamwambia vipi, vipi kwa leo usalama inaendaje? Akamwambia, huko hamna kitu bwana, unaona kuna mzee tu hapa kabeba takataka tu. Akamwambia wewe sio mzee huyo, huyo ndo mwizi. Huyo mdake mapema muwai, huyo ndo mwizi huyo. Akabidi amsanue fast afande Ali. Bahati nzuri afande Ali akamwahi. Akamwambia hebu nipe kitambulisho chako. Yule mzee akatoa kitambulisho akakiangalia. Baadaye akamwambia lakini jina langu liko nyuma. Afande Ali alivyogeuza nyuma ndo anakuta A, kumbe ndo Mr. A wanamtafuta. Jamaa akafanya manuva pale, akatumbukia ndani ya karo, akayeya kwa mara nyingine tena. Hakuna alomdaka. Jamaa macho manyoya tu. Bwana huyo ndo Mr. A. Mimi ni Kaka G.
Tukutane kwenye video nyingine.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante kuwa sehemu ya familia yetu.